Habari za wakati huu mwana Yanga, mnara wa 5G unaendelea kupanda kadri siku zinavyokwenda na mwaka umefungwa hivyo kwa mnara mwingine wa 5G kupanda hapa New Amaan Complex. Na sasa tunapata maneno ya meneja habari na mawasiliano Ali Kamwe mara baada ya mchezo kutamatika, mchezo wetu wa kwanza wa kufunga mwaka. Unafurahi?
Happy New Year wananchi. Happy New Year wananchi. Kimsingi kabisa leo goli zilikuwa zifike 10. Lakini kipindi cha pili kilichookoa Jamhuri ni jezi walizovaa. Yaani ule unjano njano wa Jamhuri ukatukumbusha unjano wetu. Tukasema sisi ni binadamu, tujengeane heshima. Lakini wangevaa jezi tofauti na njano, 10 zingefika. Tulidhamiria tuwape wananchi zawadi ya sikukuu, zawadi ya kufungia mwaka, na Mwenyezi Mungu amejalia mnara ambao umekuwa ukizunguka Tanzania bara umekuja kuzunguka na visiwani. Na huu sio mwisho, huu ndio mwanzo. Tumeufunga mnara hapa, insha Allah tutazindua mnara mwingine kwenye mechi zinazofuatia. Hatutaondoka Zanzibar kabla hatujazindua mnara wa 2024. Niwashukuru sana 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 mashabiki wa Young Africans, wanachama ambao leo waliujaza uwanja wa Amaan Complex. Heshima ya Young Africans imepatikana, watu wamefurahi, mpira umepigwa mwingi. Kidogo tu Crispin Ngushi aondoke na mpira. Tungeondoka na mpira wetu hotelini saizi tunaimba imba nao. Yanga raha sana ndugu yangu.
Ali, mbali na mnara wa 5G kupanda, zimefanyika surprise mbili ambazo uongozi wa Young Africans mlioahidi wananchi zimetimia, wananchi wamefurahi. Una lolote la kugusia, kuandikia, kukoleza wino kwenye surprise mbili za leo?
Kwanza tumetoa zawadi kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Daktari Hussein Mwinyi. Umeona ndugu yetu nadhani
Boom, boom shakala.
Boom Shakalala amekuja ametoa zawadi nzuri kwa niaba ya uongozi wa Young Africans. Tumemkabidhi makamu wa rais Arafat Haji wa Young Africans ambaye yeye yuko hapa Zanzibar, ataifikisha zawadi yetu ya Yanga, na lengo kubwa ni kumpongeza Dr. Hussein Mwinyi, rais wa Zanzibar, kwa kuiheshimisha sekta ya michezo. Leo hii mbungi imepigwa hapa Amaan, ukija kwa wasiwasi kama unaangalia Wembley hivi, ngoma inatembea, watu wana vibe. Yaani mpaka nimepata hamu, nimemwambia Vice President ikiwezekana mechi yetu na Belouizdad tuilete hapa. Maki nimeona vibe la wana Zanzibar, nimeona shangwe lao, nimeona namna ambavyo walikuwa wanashangilia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, namna ambavyo walikuwa wana enjoy moment yao hapa kiwanjani. That was fantastic. Yaani mpaka nimwambia Mheshimiwa Arafat, bana ikiwezekana viongozi jadilieni tuje tumchinje Mwarabu hapa. Uwanja sasa ushakuwa mkubwa.
Uwanja unaitika.
Uwanja unaitika, watu wanashangwe. Yaani bora mkae idadi hii watu wanashangilia kama hapa, mzuka mwingi. Vikundi vingi vilikuwa vina shangwe. Tupongeze pia wananchi ambao wamevuka maji kuja hapa. Yaani ilikuwa ni siku nzuri ya kipekee. Siamini kama labda kama Yanga tutafika hatua finali inshallah, lakini siamini kama kuna tukio bora mpaka sasa hivi kwenye mechi ya michuano ya Mapinduzi kama mchezo huu wa leo hapa.
Ali, usajili wa Magician Okrah Magic, usajili wa kimagic na mchezaji wa kimagic.
Kwanza niwaambie mashabiki na wanachama Young Africans, huu ni mwendelezo wa kufanyia kazi ripoti yetu ya benchi la ufundi. Alihitaji kuwa na mchezaji aina ya Augustine Okrah Magic Man, na uongozi wetu chini ya rais wetu Engineer Said ukafanya jitihada kubwa kuhakikisha tunavunja mkataba wa Okrah na Beckham United kule Ghana, na amekuja moja kwa moja kwa wananchi. Augustine Okrah, nimesikia maneno mengi, nimesoma comment nyingi kwa mitandao ya kijamii, lakini niwaambie Watanzania, mnajadili jambo usilolijua, na wahenga walisema usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Mbele yenu Okrah mmewekewa kiza ambacho hamkielewi. Yanga tunakuja kumpa nuru Augustine Okrah, mchezaji wa daraja lake, mchezaji wa daraja lake hatakiwi kucheza Ghana, hatakiwa aje Young Africans, Afrika nzima imuone. Na wahakikishia hii ni miongoni mwa sajili bora zaidi kufanyika kwenye klabu yetu. Miongoni mwa sajili bora zaidi kufanyika ni hii Augustine Okrah. Ni swala la muda tu Alwata, chukua maneno yangu. Mimi ni msemaji, mimi pia ni kocha, najua mpira kweli kweli. Nakwambia chukua maneno yangu. Kama kuna siku Wanayanga watakuja kukubali usajili wa Okrah, wa Tanzania watakubali usajili wa Okrah, ni siku ambayo Okrah atakuja kufanya mabalaa yake mbele ya macho yao. Wewe tulia, relax, Benchi la ufundi limefanya tathmini nzuri na limeleta mchezaji mzuri kulingana na mahitaji ambayo tuko nayo. Na wahakikishia, narudia hii kauli yangu, kama kuna signing bora imefanyika, hii ni miongoni mwao. Augustine Okrah Magic Man, one of the best player. Anajua mpaka anajua kupitiliza. Shida ni kile kiza.
Alafu mbona kama Okrah kaja na bleach?
Kaja na bleach Okrah, maana yake sasa hivi tuna two bleach. Yaani tuna bleach katikati, tuna bleach pembeni. Moto utawaka ndugu yangu.
Ni kuwasha moto.
Augustine Okrah, moto utawaka. Augustine Okrah, moto atauwasha nchi. Nimekwambia shida ni hicho kiza.
Kuna kivuli waliwekwa watu.
Watu walimpa jina baya Augustine Okrah ili waweze kumnyonga. Wazungu wana msemo wao, wanasema mpe mbwa jina baya umnyonge. Mbwa huyu mwizi huyu ndio unaweza kumuua. Lakini ukitulia vizuri, ukifanya tathmini ya mpira na watu wanaomjua Augustine Okrah, watu walimpa majina mabaya. Sasa Okrah hatakiwi kutumia mdomo kama Ally Kamwe kusema. Okrah anatakiwa atumie mguu wake wa kushoto kuwanyosha watu. Na ni swala la muda, watanyooka kama rula. Wewe vuta subira tu. Mimi nimekwambia ni msemaji na ni mwenyekiti wao na ni kocha anajua mpira. Okrah atakuja kuitikisa hii nchi vibaya mno, vibaya mno. Hakuna left footer winga mwenye quality yake. Ligi yetu yote ukiweka hapo left footer, typical left footer mwenye quality ya Augustine Okrah. Yule mtu anakimbia kama kiberenge, anapiga mashuti, yule mtu anapiga set pieces, yule mtu anachenga hatari. Ndugu yangu,
Ali, tumalizie hapa. Tunafunga ama bado ndo mwanzo wa kusajili wachezaji wapya?
Kwa mujibu wa taarifa ambayo nimepewa na rais wa klabu ya Young Africans na makamu wa rais, nilimuuliza hilo swali, wananchi wananiuliza hapa ndiko tumefunga usajili? Wakaniambia relax kijana, tulia, bado tuna mashine tutaishusha.
Tulia.
Nikamwambia mimi ni nani? Nyie mmesema viongozi wangu, rais umeongea, makamu wa rais umeongea, mimi ni nani nibishe? Wameniambia nitulie, kuna mashine nyingine itashushwa. Tunaposema mashine hatumaanishi mashine tu, tunamaanisha mashine ya kusaga na kukoboa. Yaani itakuja kuwasaga na itakuja kuwakoboa.
Kuwakoboa.
Huyo mtu naye ni hatari kweli kweli. Injinia mpaka sasa hivi ameniambia leo mmemaliza utambulisho wa magician. Tumewafundisha watu namna ya kutengeneza concept kwenye utambulisho wa wachezaji. Tuwapongeze sana Saifi Store kule Tanga kwa kuweza kudhamini tukio hili na limefana kweli kweli.
Hapa wile waonyeshe kipindi anaongea.
Saifi Store bwana, huna baya. Wananchi wameenjoy leo, umeweza kusimamia zoezi lote, mchezaji amesafiri kuja hapa, umesimamia saa J pia amekuja hapa, mziki umefungwa vizuri, kila kitu kimekuwa safi. Umetisha sana na tunakuomba tena kwa wakati mwingine mashine yetu ya kusaga na kukoboa ikishafika, tupe tena mzigo tufanye kitu. Leo Wazanzibari wameshuhudia magic ikifanyika live mbele ya macho yao. Hiyo ni Young Africans.
Bwana, mimi mwenyewe nilikuwa MC lakini nilikuwa sijaona imekuwaje pale.
Umekimbiza sana mdogo wangu, nikwambie umekimbiza mno, umeua sana.
Umeua sana.
Yaani asikudanganye mtu, umeua sana.
Bwana.
Chukua maneno yangu, mimi nilikuwa nimekaa zangu pale naweka logistic sawa. Na kusia nikasema Mwamba na Unguruma Alwatan Abdulaziz Kipanduka, bwana harusi mtarajiwa. Nimetoa na kodi hapo. Kanusha.
Hapana, ni kweli. Kila la kheri wananchi.